Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na maswahaba wake kwa ujumla. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo rasmi imepangwa kwa ajili ya kusoma dua inayokwenda kwa anwani dua ya Kumkum ya Habibi. Dua hii ni kwa ajili ya taalifu alqulubi, kuziunganisha zile nyoyo zilizohitalafiana. Inategemea moyo wako umehtilafiana na nani. Yawezekana ikawa ni mke hapendwi na mume au mume hapendwi na mke, kumetokea ikhtilafu baina yao. Siku ya Ijumaa inatumika kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunganishe nyoyo za wawili hawa. Lakini pia inawezekana ni wewe na mchumba wako mulipanga mtaoana, lakini ghafla mambo yakabadilika, minal hubbi ila albughdhi, kutoka kwenye mapenzi motomoto kwenda katika chuki. Wakati mwingine hata bila sababu au kwa sababu ndogo. Siku ya Ijumaa inatumika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aunganishe nyoyo zenu, mahaba na mawada yarejee kama ilivyokuwa awali. Lakini pia inawezekana wewe ni mfanyakazi na unaye bosi wako katika kazi. Wakati unaanza kazi alikuwa na mapenzi na wewe, lakini ghafla mambo yamebadilika, unakuwa ni mtu wa kufokewa, kutishiwa, kuachishwa kazi na mambo mengine chungu mzima yasiyofaa. Siku ya Ijumaa tunaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aunganishe nyoyo zenu, mahaba yarejee kama ilivyokuwa mwanzo. Na yawezekana kwamba wewe ni mtu ambaye unachukiwa sana na jamii inayokuzunguka, umepoteza hadhi na thamani, unadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Ukifika katika genge la watu, watu walikuwa wanacheka wanafurahi, lakini ukishafika mahala pale hali ya hewa inabadilika. Yaani wewe unakuwa umechafua hali ya hewa, huna thamani. Siku ya Ijumaa inatumika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arejeshe thamani yako, atengeneze mapenzi baina yako wewe na jamii. Kila mmoja hupenda kuthaminiwa, Kila mmoja hupenda kitu kinachoitwa social animal, achanganyikane na wenzie na yawepo mahaba baina yake na wao. Tunaitumia siku ya Ijumaa. Miongoni mwa maneno ambayo yanatumika katika dua hii ya kumkum ya habibi, tunasema ashamsu wal qamaru la yanam, jua na mwezi, vitu hivi viwili havina kawaida ya kulala. Kumkum ya habibi kamtanam, kama ambavyo jua na mwezi havilali, basi simama simama ewe kipenzi changu, mara ngapi unalala? Hapo tunamuomba Allah, kama ambavyo jua na mwezi havilali, basi tunataka moyo wa fulani ibnu fulani na wenyewe usilale kama visivyolala viumbe hivi. Usilale kwa mahaba, usilale kwa mawada. Lakini mwisho tunapofunga dua yetu huwa tunasema Allahumma alif baina qulubina wa qulubi azwajina, E Mwenyezi Mungu, unganisha baina ya nyoyo zetu na nyoyo za waume zetu au wake zetu, kama alafta baina Adama wa Hawa, kama ulivyounganisha mapenzi baina ya Adam na Hawa. Hawa wawili walipendana mpaka mmoja akamzika mwenzie. Lakini pia tunamwambia Allah, Allahumma alif bainana wa baina azwajina kama alafta baina Khadijata al-Kubra wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. E Mwenyezi Mungu, unganisha mapenzi baina ya nyoyo zetu kama ulivyounganisha mapenzi baina ya Khadija na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Allah na sisi ajalie tupendane hivyo na wake zetu, waume zetu, mabosi wetu, kama alivyopendana Muhammadi na Khadija. Mtume alikuwa akimpenda sana Khadija, mpaka siku moja Khadija kisha kufa, Bibi Aisha alikuwa amekaa na Mtume, Mtume akawa anamsifia Khadija. Khadija alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Na nyinyi mnajua tena kina mama wana wivu. Aisha akaingiwa na wivu, na alikuwa na wivu wa kupita kiasi, maanake anamuonea wivu mpaka mtu alishakufa. Bibi Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ma tadhkuru min ajuzi hamraa shadqaini qad abdalaka Allahu khaira minha. E Mtume wa Allah, una nini wewe? Unamkumbuka bibi kizee mwenye midomo miekundu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekubadilishia mwanamke bora kuliko huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata sana uchungu, akasema ma abdalani Allahu khaira minha, Mwenyezi Mungu hajanibadilishia mwanamke bora kuliko Khadija. Kanat ummul ayali, Khadija alikuwa ndiyo mama wa familia yangu, wa rabbatul baiti, na alikuwa ndio mlezi wa nyumba yangu. Wa amanat bi hina kadhabani annasu, Khadija aliniamini mimi watu waliponikadhibisha. Wa wasatni bimaliha hina haramani annasu, na alinihifadhi kwa mali zake watu waliponinyima. Maneno yote haya yanamtoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo kwa Khadija. Sasa leo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aunganishe mapenzi baina yetu sisi na waume zetu na wake zetu na mabosi wetu, kama alivyounganisha mapenzi baina ya Khadija na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata hizi kombe tulizozileta hapa yameandikwa maneno hayo hayo. Imeandikwa dua ya kumkum ya habibi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha tukaleta Allahumma alif baina qulubina wa azwajina wa sayyidatina wa kadha wa kadha. Yakaandikwa maneno haya yakawekwa kwenye hili kombe. Unaweza kulitumia kumwekea mwenza kwenye juisi, kwenye mchuzi, kwenye ubwabwa, lakini pia unaweza ukatumia wewe mwenyewe kuoga au kupaka. Yote hiyo inakubalika Katika taalifu alqulubi, kuunganisha zile nyoyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala juhudi zetu zote hizi tunazozifanya ziwe ni zenye kuzaa matunda. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini baada ya kuyasema hayo, kesho tuna dua ile ya Jaljalut, kesho kutwa tuna dua ile ya Jaljalut Tariqatul Kubra, ambayo itaambatana na jamvi jeupe la Nabiyullah Suleiman ibn Daudi alayhi salam. Limeitwa jamvi jeupe kwa nini? Kwa sababu ni kitambaa cheupe. Kisha kile kitambaa kimeshonewa kwenye jamvi. Juu ya kitambaa kumeandikwa Khatam Suleimanu ibn Daudi, yale majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullah Suleiman, na majina yenyewe Al-Fardu, Al-Jabbaru, Al-Khabir, Al-Thabitu, Al-Shakuru, Al-Zakiyu, Al-Dhahiru. Majina saba haya. Na Mwenyezi Mungu kishasema walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, fad'uuhu biha, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Kwa hiyo tunakwenda kumuomba kwa staili hiyo. Majina haya yameandikwa pembeni ya kitambaa, kulia na kushoto. Wewe unatakiwa kupita pale katikati wakati kisomo cha dua ya Jaljaluti Tariqatul Kubra kikiendelea. Tulisema wapo watakaokanyaga tu lile jamvi watahisi kama vile wamepigwa na shoti ya umeme. Hii ni dalili kwamba huyo alikuwa na sihiri au alikuwa na miguso ya kishetani au alikuwa tayari amekwisha hasidiwa, watu wamemdhuru kwa macho. Hapo tatizo linakwenda kupata ufumbuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, apite tu. Na tulisema kuna wengine ukilikanyaga lile jamvi unaweza ukaanza kutetemeka ghafla na kuhisi vichezo katika mwili wako. Pia ni dalili kwamba anta mashhur, wewe umerogwa au una miguso ya kishetani au watu wamekuhusudu, wamekudhuru kwa macho. Lakini wapo ambao watakatwa na tumbo la kuhara na wengine wanaweza wakatokwa na jasho sana. Lakini kuna baadhi ya watu wanaweza wakasikia vichwa vinauma, vichwa vyao vinauma, tena uumaji usiokuwa wa kawaida. Lakini mwingine akishapita anajisikia mwepesi sana, kuonyesha kwamba alikuwa amebebeshwa mizigo. Sasa kupitia jamvi jeupe la Nabii Suleimani na dua ya Jaljaluti amekwenda kuibwaga ile mizigo. Na mimi naamini sisi sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuondolea mazito tulionayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia dua hii ya Jaljaluti pamoja na jamvi jeupe la Nabiiullah Suleiman linaambatana na uzinduzi wa mafuta ya Salgado Oil. Haya mafuta ni muhimu sana kulikoni nyinyi mnavyofikiria. Dua peke yake haitoshi, tumieni na dawa. Ndiyo maana hili Mtume alilijua alipoulizwa, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume akasema ndiyo, ruhusa ya kupeana dawa munayo. Tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Haya mafundisho ya nani? Ya Mtume. Hakusema Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dua. Kasema ameuwekea nini? Dawa. Dua ina nafasi yake na dawa pia ina nini? Vichekesho na viroza. Kwa mtu ambaye anaumwa malaria alafu anakaa anaomba dua tu, mimi nitapona. Yaani wale virusi wa malaria watakufa, umekaa unaomba dua. Hiyo sio kanuni aliyoiweka Mungu bana. Nenda hospitali pima, ukishaonekana una ringi 6, piga sindano au tumia vidonge, kisha sasa nyanyua mikono umuombe Mwenyezi Mungu atie kabuli kwenye hizo sindano na kwenye hizo dawa ili upate kupona. Hii ndiyo kanuni aliyoiweka nani? Aliyoiweka Allah. Kwa hiyo tunapomuomba Allah kupitia Jaljaluti Tariqatul Kubra, Tunao ulazima pia wa kutumia nini? Wa kutumia dawa. Ndiyo maana Mtume akasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, ugonjwa lazima upone kwa idhini ya nani? Unajuaje kwamba dawa hii imeafikiana na ugonjwa wangu bila kutumia? Lazima utumie dawa. Kwa hiyo mafuta ya Salgado Oil yameanza kutolewa kuanzia leo na yapo dukani pale, na pisi ziko chache sana. Umejaaliwa shilingi 10,000 yako, baada ya dua nenda kachukue kabisa dawa yako ukae nayo nyumbani. Lakini jamani, tumebakiwa na siku chache, kwa sababu hapa tulipo siku hii ya leo ni tarehe ngapi? Tarehe 18, si ndivyo? Na tulisema Mwenyezi Mungu akitujalia tarehe 8 ya mwezi wa 10 tunafanya kisomo cha Ahlul Badri. Ahlul Badri ambayo itakuwa imegawanyika kwenye sehemu ngapi? Sehemu tatu. Mnakuwa wazito kujibu, inaonekana kwamba hamfuatilii semina. Ahlul Badri ambao tunataraji kuifanya tarehe 8 mwezi wa 10 itakuwa imegawanyika kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kitaalamu tunaita at-tarajumu. At-tarajumu ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya kushambulia. Nini tunachokwenda kukishambulia? Tunakwenda kushambulia uadui. Uadui pia ni neno pana. Kuna uadui unaotokana na uchawi, kuna uadui unaotokana na mashetani, kuna uadui unaotokana na hasadi, kuna uadui unaotokana na vijicho, kuna uadui unaotokana na fitna za kawaida tu kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, fitna. Kila kitu kinachoitwa uadui. Sehemu yetu ya kwanza ya kisomo cha Ahlul Badri tunakwenda kushambulia. Na kwa nini tunasema tunashambulia? Kwa sababu ziko aya ndani ya Qur'ani ambazo zinaitwa Suratul Muhlikat. Sura hizo zinatumika kuangamiza matatizo, ndizo zitakazotumika katika ile milango pindi tutakapokuwa tukisoma Ahlul Badri. Na Ahlul Badri uangamizaji wake ni wa mara moja, kwa sababu wapo watu ambao wamerogwa kisha na ule uchawi ukarogwa. Watu hilo hawalijui kwamba unaweza ukarogwa kisha na ule uchawi ukafanya nini? Ukarogwa. Yaani mtu akishakuroga kisha ule uchawi tena alotumia kukuroga wewe na wenyewe anauroga. Sasa hawa ndio huwa wanazunguka sana mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kumaliza waganga na waganguzi. Wamesacrifice muda wao na pesa zao, lakini tatizo liko pale pale. Huyu amerogwa kisha na ule uchawi ukarogwa. Ndio uchawi aliofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alirogwa, baada ya kurogwa na ule uchawi pia ukarogwa. Kinachofanyika ni nini? Zinachukuliwa atharul matluba, vile vinasaba vyako wewe unayetakiwa kurogwa ndivyo vinavyochukuliwa. Zinaweza kuchukuliwa nywele zako, zinaweza zikachukuliwa kucha zako, unaweza ukachukuliwa mchanga wa nyayo zako, yanaweza yakachukuliwa mate yako. Yaani kile kitu kinachonasibiana na wewe kinachukuliwa. Kikishapatikanwa kimojawapo, mchawi huwa anaingia kwenye maabara zake za kichawi. Anachokifanya humo, anachanganya vile vinasaba vyako na dawa za kichawi. Hapo tayari anakuwa amekuroga. Kile kitendo tu cha kuchanganya vile vinasaba vyako na dawa za kichawi, tayari anakuwa amekuroga. Sasa anachotakiwa kukifanya na ule uchawi pia auroge. Anafunga mahala maalum, tena anafunga kwa maneno maalum, lazima atamke yale maneno. Hapo anachokifanya sasa, anauroga ule uchawi. Na maneno anayoyatamka, wataalamu wanatuambia tahtawi ala shirkin wa kufri, Ni maneno ambayo yamebeba ukafiri, ni maneno ambayo yamebeba ushirikina. Akishamaliza kuyatamka maneno hayo, pale pale unahudhuria mzimu wa kichawi kwa sura inayotisha, na ule mzimu unapokea maelekezo kutoka kwa huyo mchawi. Kwa nini mzimu unapokea maelekezo kutoka kwa mchawi? Tunaambiwa lianna sihra muqayyadatu biawamiri sahir, kwa sababu uchawi unafuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Sasa hapo anakuwa amekuroga, na baada ya kuwa amekuroga ameuroga pia na ule uchawi. Sasa wengi huwa tunahangaika kujirogoroa ule uchawi wenyewe tu, lakini kile kilichotumika kurogwa uchawi wenyewe huwa hatukiondoshi. Kinaondolewa na visomo vikubwa vikubwa, mfano wa kisomo cha Ahlul Badri. Na anaweza mtu akakuroga mafundo mengi sana, yani akauroga uchawi kwa kufunga mafundo mengi sana. Maana akishachanganya na dawa za kichawi ule uchawi anaufunga, ndio ameuroga. Ambapo Mtume alifungwa mafundo 11, na ndio maana unaona zilishuka hizi muawadhatain, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nasi, ambazo na zenyewe zina aya 11 kama yalivyokuwa mafundo. Huu ndio uchawi ambao ukisharogwa mchawi pia na yenyewe anauroga ule uchawi. Ukijiona unahangaika sana lakini mambo yako pale pale, jua kwamba umerogwa uchawi wa aina hii. Njia pekee ni kushiriki kwenye kisomo cha Ahlul Badri. Ahlul Badri ambayo sehemu yetu ya kwanza itakuwa atarajumu, ni kushambulia ule uadui wenyewe, kushambulia yale mafundo ya kichawi yawe tuweze kuyasambaratisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini sehemu yetu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri itakuwa ni rajuul adawa, kurudisha uadui kule ulikotoka. Utoke kwenye mwili wako uende kwa yule aliyeutuma, au utoke kwenye nyumba yako uende kwa aliyeutuma, utoke kwenye eneo lako la biashara uende kwa aliyeutuma, utoke kwenye shamba lako uende kwa aliyeutuma. Na hii ndio njia ya kulipiza kisasi. Jino kwa jino ukisikia ni kulipiza kisasi, na hii ina faida kubwa sana, kwa sababu ikiwa wanafanya mchezo wa kuwaroga wenzao halafu wanaachwa hivi hivi watazoea. Lakini ile skadi ikirudi kwa spidi 120, yeye mwenyewe akaona yale madhara, hatorudia tena kufanya hivyo. Ndio maana sehemu yetu ya pili ya kisomo cha Ahlul Badri huwa inakuwa rajuul adawa, ni kurudisha ule uadui urudi kule ulikotoka. Na sehemu yetu ya tatu alwiqaya. Alwiqaya maana yake ni kukinga. Sasa wengi huwa wanajisahau, anaamua kujirogoroa, anasahau kukinga. Kumbe ukishatoa ule mzigo, yule aliyouweka anajua kwamba huyu bwana tayari kishauvua ule mzigo, anafanya tena kurudisha. Ndio unaona unapata nafuu wiki mbili, wiki tatu, kisha matatizo yanarudi kuwa pale pale. Namuomba mama wa mtoto atoke na huyo mtoto nje. Kwa hiyo siku mbili tatu unakuwa wewe ni mzima, lakini baada ya hapo sasa maradhi yanarejea vile vile kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sehemu yetu ya kisomo cha Ahlul Badri itakuwa alwiqaya. Sehemu ya tatu ni kukinga. Lakini unachotakiwa kukifanya kuanzia sasa ni kujiandikisha. Leo tutafungua rasmi, watakaotaka kujiandikisha watajiandikisha. Kesho vile vile tutaendelea, na siku ya Jumapili tutaendelea. Hatuna muda wa kupoteza kwa sababu siku zimeisha. Na ukishajiandikisha, kwanza unapewa chupa hii. Nafikiri mnaiona hii chupa. Hii chupa ina maandishi haya, ni aya mbili za Qur'ani na maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri. Aya ya kwanza ambayo imeandikwa hapa ni ile ambayo inapatikana katika Suratul Anfal, ni aya ya 17. Hatufanyi mambo kwa kubahatisha. Suratul Anfal aya ya 17. Na maneno haya Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume na Waislamu vilipomalizika vita vya Badri.
Aliwaambia nini Allah? Alisema falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum, nyinyi Waislamu hamkuwaua hao washirikina, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, na haukutupa ya Muhammadi, ulipotupa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Nini alichokitupa Mtume? Wakati vita vinataka kuanza, Mtume aliinama kwenye ardhi akachukua mchanga. Alipouchukua ule mchanga akatamka maneno haya, na haya maneno pia yameandikwa kwenye chupa hii. Akasema shahatil wujuhu, kisha akarusha ule mchanga. Wewe tazama, ni mchanga ambao ulikuwa ni saizi ya kiganja kimoja cha mkono, lakini tunaambiwa fama baqiya ahadu minhum, hakubakia yoyote miongoni mwao katika wale washirikina isipokuwa mchanga ulimfikia kwenye macho yake, mchanga ulifika kwenye pua yake, mchanga ulifika kwenye mdomo. Kwa Mtume kutamka maneno haya tu, shahatil wujuh, ambayo maneno pia yenyewe yameandikwa kwenye chupa hii. Kwa hiyo yanatumika sana maneno haya kuangamiza uadui, yanatumika sana kurudisha uadui, yanatumika sana kusambaratisha safu ya maadui. Kwa hiyo kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema falam taqtuluhum, nyinyi Waislamu hamkuwaua wale washirikina, walakinna Allaha qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, na haukutupa ulipotupa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa wakati anatupa ule mchanga. Kwa nguvu za Allah na uwezo wa Allah ulikwenda kuwasambaratisha maadui. Na wakati huo makafiri walikuwa 1000, Waislamu walikuwa ni 313, lakini wale makafiri wakashindwa kwa baraka ya nini? Ya maneno haya aliyoyatamka Mtume, shahatil wujuhu, kisha akarusha ule mchanga. Kwa maneno haya pia yameandikwa kwenye chupa hii, ambapo ukijiandikisha leo kwa sadaka yako ya shilingi 10,000 tunakupatia hii chupa, lakini pia tunakupatia hii kadi na tunakuandika kwenye daftari. Maana siku hiyo lazima tutakagua kadi, tutakagua na jina lako. Sisi tuna experience namna watu wanaohudhuria kwenye Ahlul-Badri. Ukitumia holela huu ukumbi hautoshi. Kwa hiyo lazima wakati wa kupita utapita na kadi yako na jina litahakikiwa pia kwenye daftari. Kwa watu tujiandikishe mapema. Lakini aya nyingine ambayo imeandikwa kwenye chupa hii ni aya ya 9 hii inapatikana katika surati Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, tukajalia mbele yao kiziwizi na nyuma yao kiziwizi, tukawagubika wakawa hawaoni. Aya hii aliitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama Maka na kwenda Madina, na tayari Makuraishi wa Maka walikuwa wameizunguka nyumba yake, wameshika silaha wataka kumuua Mtume. Mtume yumo ndani, anatoka vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah akampa ilham, akamwambia utapita mbele yao na hawatokuona, wasomee aya hiyo na uchukue mchanga wamwagie, pita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga akasoma, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wale mabwana wakawa hawaoni. Zaidi ya hapo wakalala usingizi, wakakoroma. Mtume anapita anawamwagia mchanga kwenye vichwa vyao, anakwenda mpaka kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wanaanza safari ya kutoka Maka kwenda Madina. Wale mabwana wamelala, wanakuja kushtuliwa na kijana mmoja. Anawauliza, nyinyi mnafanya nini hapa? Wao wanasema tunamgojea Muhammad yuko ndani, ama zake ama zetu. Anawaambia, nyinyi wapuuzi kweli, mbona Muhammad amepita hapa? Ah, usitudanganye bwana, sisi tunachungulia tunamuona yumo ndani amelala. Kumbe aliyelala ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib.
Ndio alimwambia sasa, wewe mtoto wa ndugu yangu utalala kwenye kitanda changu kuwapoteza maboya hawa mabwana hawa, wakitazama waone mimi nipo ili tuweze kufika mbali, na wewe ndio utakayerejesha amana za watu walizoniwekeza. Mtume alikuwa mwaminifu, hakutoroka na mali za watu. Ingekuwa mtu mwingine angetoroka na pesa za watu, ingekuwa ndio fursa ya kwamba zitakwenda kunisaidia kule niendako. Lakini Mtume alimwacha mtu atakayerejesha amana za watu. Na Mtume kipindi hicho alikuwa ndio benki ya Makuraishi. Ilikuwa sio kama vile mimi na wewe tuenda NMB au CRDB. Mtume ndio ilikuwa kama vile NMB au CRDB wakimwekesha. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa as-sadiqu al-amin, alikuwa mkweli, alikuwa ni mwaminifu. Na ndio unaona hakutaka kuhama na amana za watu, anambakisha Saidina Ali. Saidina Ali analala kwenye kitanda cha yule anayetaka kuuliwa, mpaka Mwenyezi Mungu akashusha aya inayomsifu Saidina Ali inayosema, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llahi wallahu raufun bil ibad. Na miongoni mwa watu wapo wanaokubali kuuza nafsi zao, au yuko anayekubali kuiuza nafsi yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja. Anasifiwa Saidina Ali kakubali kuuza nafsi yake, hata kama nitauliwa potelea mbali, lakini mtume aende anusurike. Kwa hiyo kijana huyu anawaambia nyinyi, yule si mtume, mtume kishatoka, kakumwagieni mchanga, hebu tazameni katika vichwa vyenu. Wanatazama wanakuta kuna mchanga. Lakini kilichomnusuru mtume ni nini? Amenusuriwa na Allah, lakini kwa maelekezo ya kuchukua mchanga na kusoma aya, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii na yenyewe imeandikwa kwenye chupa hii, ni aya za kinga. Ukiitumia kwa ajili ya mwili, mbaya wako hakuoni. Ukiitumia kwa ajili ya nyumba, mbaya wako hawezi kuiona nyumba. Zaidi anaweza akakutwa nyakati za asubuhi akiwa anababaika tu pale. Haya mambo ni mambo ambayo yapo na ni mambo ambayo ni mujarrab. Aya hii pia aliwahi kuitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasila naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalata alhatabi fi jidiha hablu min masad. Sura hii ilipomtaja mke wa Abu Lahabi kwamba yeye ndiye mchukuzi wa kuni na kwenye shingo lake kuna kamba iliyosokotwa, mwana mama huyu alikasirika sana, anaitwa Ummu Jamil. Kwa nini Qur'ani ya Muhammad imenisema mimi? Kisha akachukua jiwe anamfuata Mtume. Mtume alikuwa amekaa kwenye Al-Kaaba na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Yule mama anakwenda huku anatukana. Abu Bakar anamwambia Mtume, yule mama anakuja na ujio wake unaonekana ni ujio wa shari. Ya Rasulullah, ondoka, atakudhuru hapa. Mtume anamwambia hawezi kuniona. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam faqara alqur'ana wa atasama, akasoma Qur'ani na akashikamana nayo hiyo Qur'an. Yule mama alipofika pale akamuuliza Abubakar, rafiki yako yuko wapi? Abubakar anamwambia mimi sijui mahala alipo, nasikia amenisema bahati yake, na ningemkuta hapa angejua kwamba mimi ndio Sayyid Quraish, yani bintu Sayyid Quraish, ni mtoto wa mabwana wa Makuraish. Kisha yule mama akaondoka. Sasa wanawazuoni wanasema alichokisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitamka maneno haya, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, maneno ambayo yameandikwa hapa. Hakuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mwenyezi Mungu anasema fa idha qara'ta alquran ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Unapoisoma Qur'ani tunajaalia baina yako wewe na baina ya wale wasioamini pazia yenye kukukinga. Kwa hiyo Qur'ani inakinga. Kwa hiyo hatujayatumia maneno haya kwa bahati mbaya, tumeyatumia tukiwa na maarifa, tumeyatumia tukiwa na experience, tumeyatumia tukiwa tayari tuna majaribio 100%. Na mimi naamini kila atakayeshiriki, wallahi Anakwenda kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la matatizo, lakini kuyaweka mambo yake kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Kwa hiyo mlango wa kujiandikisha sasa hivi uko wazi. Ukishajiandikisha unapewa chupa hii ambayo imezungushiwa aya hizi. Na nimeamua nizindue rasmi leo kwa sababu watu toka majuzi wameshaanza kuja kujiandikisha. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kungojea Jumapili. Kwa mfano leo hii watu wanakuja dukani, haji kwa ajili ya Salgado Oil. Anasema bwana, nimesikia redioni kwamba kuanzia tarehe 18 na tarehe 19 na tarehe 20 watu wanajiandikisha Ahlul-Badri. Kwa hiyo nimekuja kujiandikisha, mpaka afahamishwe kwamba leo ni uzinduzi wa Salgado Oil. Na dua inayotangazwa ni dua ya tarehe 20 ya Jamvi. Ahlul Badri bado mpaka tarehe 8 mwezi wa 10. Sasa watu walikuwa wanachukulia ile jingo inayoanza, wanaona basi zoezi la kujiandikisha limefunguliwa rasmi. Hawaangalii ile speech ya dakika 10 inayoelezea jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman ibn Daud. Kwa kuna baadhi ya watu tumekwisha waandika, wamelipia, tumewapatia kadi zao pamoja na chupa hii. Hii chupa moja unapewa kwa ajili ya kuangamiza uadui ulioko kwenye mwili wako. Uchawi unaozalisha maradhi, uchawi unaozalisha nuksi, uchawi unaozalisha vifungo, uchawi unaozalisha mabalaa chungu mzima katika mwili, yanakwenda kushambuliwa kwa chupa hii moja na kisomo cha Ahlul Badri. Lakini chupa hii pia inarejesha uadui kule ulikotoka biidhnillah. Chupa hii inakinga mwili wako. Chupa moja hii ni kwa ajili ya mwili tu. Ukijiandikisha kwa ajili ya mwili, nataka kurekebisha matatizo yangu na kukinga kinga yangu na kukinga mwili wangu, unapewa chupa moja hii kwa shilingi 10,000. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kukinga majumba yao na kuyatengeneza, kuondoa michezo, mauzauza, maruerue yanayopatikana ndani ya nyumba, ukijiandikisha unapewa hizi 4. Utapewa hizi chupa 4. Kumaanisha kwamba kwenye chupa moja itakaa pembe moja, yani kwenye pembe moja nyumba itakaa chupa moja na pembe nyingine chupa nyingine, kwa hiyo pembe zote 4. Haimaanishi kwa sababu chupa ni nyingi na gharama imeongezeka. Unakuja kusema mi kwa ajili ya nyumba. Ukisema kwa ajili ya nyumba ni 10,000, unapatiwa chupa ngapi? Chupa 4. Nataka mwili na nyumba, inabidi ulipie hii 10,000 na zile chupa nyingine 4 ulipie 10,000, unalipa 20,000. Ni ruhusa na unapatiwa kadi 2. Uko pamoja eh? Lakini ndani ya chupa hii kuna vitu 7 kama nilivyoelezea. Naomba mnisikilize kwa makini, na yule anayefanya fujo au mwanaye atoke nje akambembeleze kwa faida ya watu wengi. Vitu ndani ya chupa vipo vitu 7. Kitu cha kwanza, kuna mbaazi. Nilieleza kwamba mti wa mbaazi una maajabu makubwa sana, na ndio maana unaitwa kuwa ni mti mkuu. Kwa nini umeitwa mti mkuu? Likathrati istimalatihi, matumizi yake ni mengi sana upande wa tiba, mbaazi. Lakini nikaeleza kwamba huu mbaazi huu hata watu wabaya pia wanautumia. Nikaeleza upande wa tiba, unaweza ukamwangusha mchawi kwa kutumia mbaazi ambaye kaja kuichezea nyumba yako, anapiga mweleka, anapoteza fahamu na watu wanamkuta pale pale. Ukitumika vizuri mbaazi. Unatumikaje vizuri mbaazi? Kwa kuchanganya na dawa nyingine kama nitakavyoeleza. Lakini pia unatumika kwa kuandika aya za Qur'ani. Sio mbaazi wenyewe kama ulivyo, ujue namna ya kuutumia. Wachawi wenyewe huwa wanautumia, sio kwa kuweka aya za Qur'ani. Tena hata ile mikoba yao huwa wanahifadhia chini ya mti wa mbaazi. Wale wanyama wanaowafuga huwa wanafungwa kwenye shina la mbaazi. Lakini pia mbaazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea majini wakali, ambao hao majini wenyewe wanautumikia ule mti ule.
Majini wenye nguvu, na hawa ndio mahadim, mahudam. Huu ni mbazi, ndio maana ukawekwa humu. Kwa hiyo ukifanya usije ukashangaa mbaya wako anapiga mweleka, wala usishangae, jua kwamba mimi nilifanya jambo fulani. Maana kuna mtu mwingine hufanya mambo kisha akasahau yeye mwenyewe. Sasa ni wewe mwenyewe ukiamua kumzindua aondoke, ni kuchukua bakora, ni kumtandika, basi anashtuka kama mtu katoka usingizini, anaondoka. Lakini unaweza ukafanya hivyo baada ya kuwa watu wameshuhudia, wamemjua fulani ni mbaya. Lakini mara nyingi akirudi ndani ya nyumba huwa hatoki, akirudi nyumbani kwake hatoki tena. Na huenda ndio ikawa ni sababu ya kupoteza maisha. Haya mambo ni kweli, sio kwamba tunatishana. Kama upo humu na unayasikia maneno haya, usifanye ndugu yangu, kwa sababu utaumbuka na utapoteza maisha yako. Lakini pia kwenye chupa hii kuna mkunazi. Mkunazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kwenye majumba yetu tupande mkunazi. Kwa nini? Kwa sababu mkunazi unakinga, mkunazi unaondosha sihiri, mkunazi unaleta baraka. Na yeye mwenyewe Mtume akasema, man qata'a sidrata sawwaba Allahu ra'sahu fi nnar, yoyote mwenye kukata mkunazi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake kwenye moto. Wanawachuoni wakasema mikunazi iliyokatazwa kukatwa ni ya Maka na Madina. Mtume alikuwa anataka iwe ni miji yenye baraka, inusurike na mabalaa, ndio akasema mikunazi ya Maka na Madina isikatwe. Kwa hiyo mkunazi una mambo, upo humu. Tena mkunazi minan nabatati almuhabbabatu inda rasulillah, ni miongoni mwa mimea iliyokuwa ikipendwa mno na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe angalia hata yule aliyekufa, Mtume amesema aghsiluhu bima'in wa sidri, muosheni kwa maji yaliyochanganywa na mkunazi, apate baraka wakati anakwenda kwenye makazi yake ya mwanzo miongoni mwa makazi ya akhera. Kwa hiyo tumelizingatia hilo, mkunazi umewekwa kwenye chupa hii. Lakini pia kwenye chupa hii kuna dawa inayoitwa msaka uchawi. Inafanya kazi kama lilivyo jina lake. Msaka uchawi ukiutumia kwa kunywa, unakwenda kutafuta uchawi katika mwili wako. Alimradi ujue tu huu msaka uchawi unauchanganya na dawa gani, ili ukatafute uchawi vizuri kwenye mwili wako, lazima ujue hilo. Msaka uchawi ukiweka kwenye nyumba, una kawaida ya kutafuta uchawi uliomo ndani ya nyumba. Alimradi ujue tu unauchanganya na dawa gani, ili ukiweka ndani ya nyumba uweze kulitafuta tatizo mahala lilipo. Ndio maana ukaitwa msaka uchawi. Sasa tunapokuelezeni kwamba ukiipata hii chupa, nenda katie kwenye mto wako, ilalie mpaka ile siku ya kisomo cha Ahlul Badri, ndio unakuja nayo hii chupa. Tukikwambia inasachi matatizo yaliyoko kwenye mwili wako, si urongo, kutokana na vitu vilivyomo humu ndani. Msaka uchawi unafanya kazi kwa kushirikiana na mbaazi, kwa kushirikiana na mkunazi, kwa kushirikiana na aya za Qur'ani zilizoandikwa hapa. Zinasachi matatizo yaliyoko katika mwili wako na kuyaingiza kwenye chupa hii. Kisha tarehe 8 ya mwezi wa 10 unakuja na chupa hii ikiwa na matatizo kabisa kabisa. Unakuja nayo matatizo kwa ajili gani? Kuja kuyaangamiza. Ndio sehemu yetu ya kwanza ya Ahlul-Badri, kuyarudisha kule yalikotoka. Sehemu yetu ya pili ya Ahlul-Badri. Lakini hapo unatengeneza tena kinga sasa, ili matatizo yasije yakarudi mara nyingine. Kwa hiyo ukijiandikisha hata leo unapatiwa hii, nenda kaanze kuilalia hii, na kama si kulalia kwenye mto, unafunga chini ya kitanda, sehemu ambayo unaelekezea kichwa chako. Fanya hivyo, iache hiyo mpaka tarehe 8 mwezi wa 10, njoo nayo. Na kama ni matatizo yaliyoko ndani ya nyumba, chukua hizi chupa 4, nenda kaweke kwenye nyumba yako. Vitu vilivyomo humo vitasachi matatizo yaliyoko kwenye nyumba. Tarehe 8 njoo na hizo chupa zako 4 kwa ajili ya kuyaangamiza hayo matatizo yaliyowekwa humo, kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga ya mwili wako. Ni kisomo kitakuwa kikubwa sana.
Tunataraji Allah akitujalia tutachinja ng'ombe, tutachinja mbuzi, tutachinja kondoo, tutachinja bata, tutachinja kuku, tutachinja njiwa. Kile kitabu cha Ahlul Badri kimepangwa kufuatana na alfabeti. Tutasoma mlango wa alifu, kisha tutakwenda mlango wa B. Tukifika kwenye B pale tutachinja vitu viwili. Tutamchinja bakara, ng'ombe, kwa sababu ndio herufi yake ile ya B. Tutamchinja batatu, bata, sababu ndio herufi yake. Na kwa nini tunachinja? Tunachinja taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili atutakabalie dua yetu. Na kila tutakapokuwa tunachinja, watu watakuwa wanaweka manuizi kila tutakapokuwa tunachinja. Na kwa sababu Allah anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Ukiswali na ukachinja kwa jina la Mola wako au kwa ajili ya Mola wako, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kwa ibada ya kuchinja inaangamiza uadui, lakini pia inawaangamiza maadui. Kwa hiyo tutasoma tena tukifika kwenye herufi ya kaf, atachinjwa kabshu. Kabshu ni kondoo huyo. Tukifika katika herufi ya aini, tutachinja anzu. Anzu ni mbuzi. Tukifika kwenye he, tutachinja hamama ambaye ni njiwa huyo. Tukifika kwenye dali, tutachinja dajaja ambaye ni kuku jike, au tunaweza tukachinja diku, kuku dume, kwa sababu ndio herufi inayohusika na jogoo au kuku jike. Kwa hiyo ni Ahlul Badri ambayo inakwenda kusomeka kitaalamu sana. Hatujawahi kuisoma Ahlul Badri ya sampuli hii kama tutakavyoisoma tarehe 8 ya mwezi wa 10. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini baada ya kisomo cha Ahlul Badri lazima utumie mchanga. Tena huu mchanga unatakiwa uje nao kabla hata ya kisomo cha Ahlul Badri kufanyika. Yaani siku ile ambayo wewe unakuja kwenye Ahlul Badri, njoo na mchanga. Nenda juani, nyoosha mkono wako wa kulia. Sehemu ambayo kuna kivuli cha mkono wa kulia, chukua mchanga. Nyoosha mkono wa kushoto juani, sehemu ambayo kuna kivuli, chukua mchanga. Na vile vile chukua kivuli, mchanga wa kivuli cha mguu wa kulia, mchanga wa kivuli cha mguu wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha eneo lako la kichwa. Yaani mahala penye kivuli we chota mchanga. Na si lazima uuchukue umesimama wima, unaweza hata ukakaa. Manake kuna mtu mwingine anauliza, sasa kama nimesimama na uchukuaje mpaka nichukulie mtu? Wewe kaa. Al-ibra, kinachozingatiwa ni kile kivuli. Pale kwenye kivuli ndio chukua mchanga, weka kwenye chombo chako maalum. Kwa nini tunafanya hivyo jamani? Kwa sababu kila kitu kina kinyume chake. Ikiwa mchawi anaweza akatumia mchanga wa kivuli chako au mchanga wa nyayo kukuroga, hivi kwenye manufaa kwa nini isifae? Ikiwa kwenye kuharibu yafaa, kwenye kutengeneza kwa nini isifae? Inafaa, alimradi kutengeneza kwenyewe iwe ni kwa njia nzuri, sio kwa njia ya kumshirikisha nani. Ndio maana unaona aya za Qur'ani zimefanya nini? Zimeandikwa na ndani humu kuna dawa. Hiyo ndio njia nzuri. Lakini vile vile unaweza ukakata kucha zako za mikono, kucha zako za miguu, nywele za utosi. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kisomo cha Ahlul-Badri, kwa wewe unaishughulikia mwili, unatumbukiza vile vitu kwenye chupa hii. Halafu tunaelekezana sasa nini kinakwenda kufanyika. Na kama ni nyumba yako, chukua mchanga wa pembe moja na pembe nyingine na pembe nne zote, utakuja nazo siku hiyo ya kisomo cha Ahlul-Badri. Usiweke humu kwanza. Baada ya kisomo ndio unapewa maelekezo ya kuwekwa humo, lakini pia tutakuelekeza unakwendaje kuzizika kwa ajili ya kutengeneza nyumba yako. Kwa inshallah mlango wa kujiandikisha kuanzia leo nitaufungua, utajiandikisha hapa, kisha utapewa kama ni mwili chupa yako moja, na kama ni nyumba chupa zako 4, na utapatiwa kadi. Utaingia katika dua ya Kumkum ya Habibi, lakini kabla hatujaingia tumeiandika Kumkum ya Habibi dua yote, tukachanganya na maji haya.
Kwa hiyo inanasibika sana hii kombe na siku ya leo. Tutaitoa kwa bei ya sadaka tu. Maji ni shilingi 500, zafarani, miski, majiwaridi ni kama vile umechangia tu vifaa vilivyotumika. Kwa hiyo insha Allah tuje tuchukue kombe kisha tuingie katika dua. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.